Fitness. Showtime.
Tumsikilize referee.
Obey my command. Protect yourself all time. Tunacheza mchezo wa raundi 8. Tuzingatie sheria, inahitaji nidhamu katika mchezo huu.
Okay, wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring. Tunaenda round ya kwanza, round number 1.
Hii ni raundi ya kwanza kati ya Abdurahman Magoma dhidi ya George Kanduro. Ni pambano la raundi 8, pambano ambalo limeandaliwa na Mafia Boxing Promotion katika usiku wa knockout ya mama msimu wa 4, na kama unavyoona vimo vinafanana, lakini miili yao inaonyesha namna ambavyo wamefanya mazoezi. Abdurahman Magoma ni huyu ambaye mwenye glove nyekundu na bukta nyeusi ambayo ina kama vilaka vyeupe ama vibandiko vyeupe, ambaye ana afro kidogo, nywele nyingi nyingi kama amepiga kokoto fulani hivi. Huyu ndio Abdurahman Magoma, na huyu ni birthday boy bwana, leo ndio siku yake ya kuzaliwa, lakini pia vile vile ni mtoto wa Magoma Shaban, bondia wa ngumi za kulipwa wa zamani ambaye tayari ametangulia mbele za haki, lakini ameacha kipaji, ameacha mtoto ambaye amerithi kazi yake. Abdurahman Magoma amecheza mapambano 8, lakini pia ameshinda mapambano 4, na katika hayo 4 mawili ameshinda kwa KO, moja amepoteza ambalo alipoteza dhidi ya Gideon Morris, lakini pia akaja kutoka sare pambano moja. Lakini pambano lake la kwanza ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 3 2024. Amempiga mtu kitasa, kimeenda 3 4 5 6 7. Kanduro anasema naendelea mpaka kufikia 8, kamwambia ndio, niko fiti kirikiti, niko fiti kama chuma. Abdurahman Magoma huyu wanamuita Gervonta Davis wa Bongo. Kombo, niambie kile ambacho umekiona kutokana na punch ya Magoma kwenda kwa Kanduro.
Na kulingana na punch ambayo imetoka kwa Kagoma kwenda kwa Kanduro, hii inaonekana kuwa alicheza kwa mazoea huyu Kanduro na hakuwa na makini kulingana na mpinzani wake ambaye anacheza naye, au pengine hakumsoma vizuri, na kama unavyoshuhudia aliruhusu punch ambayo hakuitarajia, na Magoma anapiga pale, anatafuta tumbo la mpinzani wake, anatafuta tena tumbo. Yes, referee anasema Eneko huyu anasema eka kati hapo, msichape, hakuna kukumbatiana.
Naam, Kanduro na Magoma wanabadilishana mikono. Kanduro ni huyu ambaye kutoka nchini Malawi mwenye bukta yenye ufito wa njano, bukta nyeusi, lakini amecheza mapambano 22 na mapambano 7, ameshinda 4, ameshinda kwa KO, na mapambano 14 amepoteza mawili, amepoteza kwa KO, moja ametoka sare. Ni bondia mwenye hadhi ya nyota 1, lakini nchini Malawi kwao yeye ndio bondia namba 1 katika uzito wake, na duniani ni bondia nambari 105 kati ya mabondia 288. Pambano lake la kwanza ilikuwa tarehe 20 mwezi wa 8 2016.
End of round number 1, mwisho wa round ya kwanza.
Raundi ya kwanza imetamatika.
Seconds out of the ring, seconds out of the ring. Tunaenda round ya pili, second round.
Hii ni raundi ya pili ya pambano la raundi 8 kati ya George Kanduro kutoka nchini Malawi, bondia namba 1 kwa upande wa uzito wake, akikabiliana na Abdurahman Magoma. Kanduro ni huyu mwenye bukta nyeusi yenye ufito wa njano, na Magoma ndio huyu mwenye bukta nyeusi yenye nembo nembo ama mabaka meupe na ringboti zake nyeusi na nyeupe na gloves zake nyekundu. Referee wa fight hii, yes, Magoma anashambulia, Magoma anashambulia, Magoma anashambulia, Magoma akamweka kwenye target, Magoma anamweka kwenye target vizuri, piga jab, piga right, piga jab, mtu anapigwa kama ngoma. Yes!
Kwenda chini, nyeneko 1 2 3 4 5 6 7 8. Anasema naweza kuendelea. Magoma amerudi tena kati dhidi ya George Kanduro. Yes, one, yes. Naam, namna hiyo. Magoma kamweka kwenye target, ni nafasi yake ya kuweza kufanya kitu, na hii ndiyo maana ya knockout ya mama. Na huyu wanamuita Gervonta Davis wa Bongo aka Tanki, kulingana na uwezo wake, lakini pia kulingana na aina yake. Yes, ameenda tena down. Yes. Neneko anamfutia, anamwambia kateleza, lakini anamwambia njoo. Kanduro ni huyu ambaye ni mwenye bukta nyeusi na yenye ufito wa njano kutoka Malawi, lakini pia Magoma ni huyu kutoka Mafia Boxing Promotion, Mafia Gym, Mbezi Msumi ndipo ambapo maskani yao ilipo, lakini pia mwenye bukta nyeusi na nembo nyeupe na ring boot zake nyeusi zikiwa zina rangi nyeupe. Yupo kwenye target, ni raundi ya pili, ameweza kumtikisa vizuri na kumlambisha ulingo George Kanduro kutoka nchini Malawi. Anamtafuta vizuri, kamweka kwenye target, lakini pia vile vile Kanduro ameweza kufanya ile kama kukamba na kurudi kuendelea na mchezo na kuhimili pressure ya mchezo na kuweza kusimama vizuri katika raundi hii ya pili, lakini anaonekana anaruhusu ngumi nyingi na gadi yake kama ina shida, piga body punch vizuri, na gadi ya Magoma ipo katika standard ya aina yake. Kadi ambavyo anapopokea punch ndivyo ambavyo anavyozidi kujikinga. Ni fight ya raundi 8. Hii ni raundi ya pili na hii ni Wasafi TV na mimi naitwa Soma, niko na Hamad Kombo pamoja na Munir katika meza ya uchambuzi. Munir,
Ya fight ya leo kati ya Abdamani Magoma dhidi ya George Kanduro, kitu ambacho nilichokipenda ni utofauti na ujio mwingine wa Abdamani Magoma. Alikuwa ni bondia ambaye kweli uchezaji wake ni ule ule wa siku zote, ni pressure fighter, lakini kitu ambacho alichokuwa na missing target, hilo swala limeenda kufanyiwa marekebisho na makocha wake, na tumeona utofauti mkubwa sana katika raundi hizi. Raundi ya kwanza imetokea knockdown, lakini mashambulizi yake yamekuwa bora sana, yamekuwa akifika katika usahihi. Defense
Mwisho wa round ya tatu. Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo. Tunakwenda round ya 4.
raundi ya 4, Magoma kama anazungumza na mashabiki wake nje, ni kama anajiamini kuna kitu anaweza akafanya. Hii inaweza ikasababisha nini kulingana kwamba fight inaendelea, lakini unaonekana kama unajiamini Kombo?
Kabisa kwamba pengine kile ambacho alijifunza ama alichokitrain kwa kocha kulingana na mpinzani ambaye anaenda kukutana naye ndio anaenda kukutana nacho ama ndicho anachokutana nacho. Kwa hiyo kama vile kwenye mtihani uende ufanye testi ambayo uifanye kabla, alafu baadaye unaenda kukutana kwenye mtihani, kile ambacho ulikujibu kwenye testi ndicho ambacho Magoma anachokifanya hapa. Pengine alichotrain kwa mwalimu ndicho ambacho anamuona nacho mpinzani wake. Kwa hiyo ni kama anapita mule mule kwenye mazoezi ambayo aliyafanya, na tunaweza tukaona makubwa zaidi ama mazuri zaidi kutoka kwa Magoma.
Naam, raundi ya 4, lakini pia ni pambano la raundi 8. Piga body punch vizuri, combination. Yes, ameweza kubob na kukwepa. Kanduro anamwambia vipi, unakwenda wapi? Njoo tucheze. Huu ni mchezo wa ngumi, mchezo wa kubadilishana makonde. Mwamuzi ni Abdalla Neneko na hii ni Wasafi TV. Unatupata pia kupitia Mafia Online TV na mitandao yetu ya kijamii. Taarifa zetu tunaweka huko kwa kile ambacho kinachojiri hapa. Basi usisite kutuandikia maoni na chochote ambacho unachohitaji kushare nasi, basi nasi tutakipata. Na nikukumbushe, hii ni Kijitonyama, Dar es Salaam, Tanzania. Menkadi tayari Chanja Yohana ametetea ubingwa wake dhidi ya Philemon Ngetanunya kutoka nchini Namibia katika pambano la raundi 12, na bado Twa Kasim Rubaha, Twaha Kiduku hajapanda, Idi Pialari hajapanda, Asma Sevele pia naye hajapanda dhidi ya Jacob Maganga. Watu wanataka kuona mabondia wote hao ambao bado hawajacheza waweze kucheza na kuweza kufurahia burudani ya masumbi, na kila pambano linalotoka ni moto, linaloingia ni moto, kulingana na matayarisho na maandalizi. Dullah Mbabe, Dula Paz naye pia bado hajapanda. Kuna mabondia wenye majina makubwa, wenye uwezo mkubwa, wenye CV kubwa katika tasnia ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania bado hawajapanda. Naona Kanduro kama ametuliza akili katika raundi hii, Muniru.
Ameamua kutuliza akili kutokana na mabondia wote wawili wamekutana na bondia ambao wanatumia staili moja. Wote ni pressure fighter. Ila utofauti ambao unawafanya mabondia hawa kuwa tofauti baina yao wawili ni uwezo wa kuvumilia ngumi, lakini pia uwezo wa nguvu katika mikono yao. Hicho ndio kitu ambacho kinacholeta utofauti. Kanduro kashajua kabisa kwamba tumekutana mabondia wote tunatumia staili moja, sisi wote mabondia kupigana. Ila tu mwenzangu amenizidi nguvu na uwezo wa kuvumilia punch. Ndio maana umeona sasa hivi amepunguza gap kidogo. Anabadilishana ngumi lakini kwa kutumia akili tofauti na mara kwanza alivyoanza. Mara kwanza katika raundi za mwanzo walikuwa wanabadilishana ngumi kwa mkupuo, lakini alipoweza kufeel ngumi za Abdurahman Magoma ndo akahisi kabisa kwamba mpinzani wangu amenizidi katika upande wa nguvu. Ndio maana umeona sasa hivi amecontrol kidogo pressure ya mashambulizi, anashambulia kwa awamu kidogo kidogo huku akiendelea kupiga ngumi zake zenye usahihi zaidi.
Seconds out of the ring, wasaidizi nje ya ulingo. Tunaenda round ya 4.
Kwa hiyo ni hivyo kama nilivyosema hapo awali, mabondia wote wawili wote ni pressure fighter, mabondia kupigana, mabondia kupigana wanaopenda kucheza ndani zaidi, wanaopenda kucheza ndani na kufanya mashambulizi makali makali. Ila utofauti uliokuwepo baina yao, mmoja ana nguvu zaidi na ana uwezo bora sana wa kuvumilia ngumi. Kwa hiyo kwa upande wa George Kanduro ameamua kupunguza ile pressure ya mashambulizi, pressure ya mashambulizi huku akiamua kuscore ngumi moja moja, muda mwingine pia akipata nafasi huwa anaunga ngumi. Kwa hiyo utofauti kidogo ndio umeleta utofauti kidogo katika raundi hizi ambazo zinazoelekea za juu, lakini katika raundi za mwanzo wote walikuwa wanapigana, lakini baada kutambua kila mmoja ubora wa mpinzani wake uko wapi, ndipo utofauti ulipokuwepo. Lakini pia kwa upande wa Magoma, hii aina ya uchezaji wake ni mfumo ambao hata baba yake Magoma Shabani alikuwa anatumia. Lakini pia katika historia ya mchezo masumbwi katika uzani wa flyweight kilo 52 mwaka 1998 mzee wake Magoma alikuwa ni Mtanzania pekee kwa hapa nyumbani kushikilia mkanda wa IBF Africa, kitu ambacho katika uzani huo mpaka miaka hii kutoka mwaka huu wa 98 mpaka mwaka huu hakuna bondia yote Mtanzania ambaye alishakutoa mkanda huo wa IBF Africa. Kwa hiyo bado ni fight nzuri, na kwa upande wa Abdurahman Magoma ameonekana ku control fight, nguvu anazo, uwezo wa kuvumilia nao, accuracy sahihi upo, sema tu mpinzani wake ameamua kidogo kuleta utofauti katika raundi hizi za mwisho mwisho.
Naam, wakati fight inaendelea, lakini kwa mbali kama maji ya baraka kutoka mawinguni yameendelea kudondoka taratibu taratibu katika kuonesha kwamba fight hii bwana imebarikiwa, ama usiku huu wa knockout ya mama umebarikiwa. Naam, huyu ni Abdurahman Magoma amekubali jab kutoka kwa George Kanduro, lakini pia anatakiwa kuwa makini na gari yake kulingana na anayepigana naye, kwa sababu anaonekana ni bondia sugu mwenye kuweza kuvumilia ngumi, bondia sugu mwenye kuweza kutuliza akili. Imepita hook moja vizuri, imepita pakati nyingine vizuri. Naam, George Kanduro anaruhusu ngumi japokuwa yes, amemzunguka. Kuna akili ameipata Magoma kulingana na namna ambavyo Kanduro amekuwa kama ni kisiki kwake, ameweza kuzunguka, lakini pia anatembea, anataka kumchanganya kidogo, kumtoa kwenye mfumo na akili, lakini pia namna ambavyo amemkosa, ameenda mpaka chini, na hii ni miongoni mwa tekniki ambazo Magoma amezionyesha, kwa sababu alitumia power kubwa sana kutokana na ile ngumi, na mwisho wa siku amemkosa, ameenda down. Magoma anashambulia, jab na right zote zimetua vizuri kwenye uso wa Kanduro. Magoma amekuwa mwenye akili sana, anatumia akili, anatumia na nguvu vizuri, lakini pia Kanduro anaonekana ni sugu, anapiga pasi na kuwa na target, anapiga kama anaua nyoka, na hii inaweza ikawa ni shida kwake, kwa sababu akikutana na ngumi ambayo imemlenga basi inaweza ikawa shida kwake. Naitwa Somba, mwenzangu ni Hamad.
Saburi. Seconds out of the ring. Seconds out of the ring, tunaenda round ya 5.
Naam, ni wasaa mwingine tena wa kwenda kutazama fight ya aina yake ikiwa inaendelea baina ya George Kanduro dhidi ya Abdurahman Magoma. George Kanduro ni huyu ambaye mwenye glove nyekundu kama ilivyo Magoma, lakini bukta yake ni nyeusi ikiwa na ufito wa njano na ring boot zake nyeupe. Magoma huyu akiwa na bukta yake nyeusi yenye nembo kama tatu nyeupe, mguu mmoja una nembo tatu, mwingine una nembo moja, lakini pia na ring boot zake nyeusi zikiwa zina rangi nyeupe. Huyu Magoma leo ni siku kuu yake ya kuzaliwa, anacheza, lakini pia mashabiki wamekuwa wakimshangilia kwa kuimba happy birthday to you. Staili ya kumzunguka imekuwa ikimpa manufaa sana. Magoma anapiga ngumi, anamzunguka, anamkataa, anahama katika ule tazama namna ambavyo ana slide Munira, alafu niambie kwa kile ambacho umekiona.
Kitu pekee ambacho nilichokipenda kwa Magoma na ameonyesha utofauti mkubwa kwamba kiasili si tu mpiganaji, kwa sasa ameamua kuleta utofauti wa kucheza kwa kubox, ana box karibu zidi ya mpinzani wake. Unaona kuna muda anakubali kubadilishana ngumi zidi ya mpinzani wake George Kanduro, lakini kuna muda anaamua kumtembeza huko kumwadaa. Hii kidogo ni miongoni mwa mbinu bora sana kumwadaa mpinzani wako na kumtoa kimchezo, kitu ambacho kimekuwa kikimpa manufaa makubwa sana kwa upande wa Magoma. Ila tu kitu ambacho pia anatakiwa kuwa nacho ni umakini. Amekuwa akijiachia sana kweli, ni bondia ambaye mwenye head movement nzuri, ana uwezo wa kuvumilia, nguvu anazo, lakini kwamba isiwe ndio ukawa ndio mwendelezo mwendelezo mwendelezo, mwisho wa siku anaweza akaingia kwenye hatari. Lakini kwa kitu ambacho anachokifanya anafanya katika usahihi na uhakika, lakini pia utofauti na kumwadaa mpinzani katika namna nyingi. Hii kitu imekuwa bora sana. Anapigana, kuna muda anatembea, lakini pia kuna muda anamwadaa mpinzani kifikra. Hii imekuwa bora. Umeona kama sasa hivi anaamua kupigana, kubadilishana punch. George Kanduro anakuwa kidogo anapata changamoto. Kuna muda anaweza akatembea au kuna muda anaweza akapigana. Kwa hiyo sasa hivi kidogo kaamua kumchenjia sasa, wanaamua kupigana. Lakini muda si mrefu anaweza pia akafanya mabadiliko, muda si mrefu Magoma kuamua kutembea. Umeona? Hichi kitu kwa upande fulani kinampa manufaa kidogo kumchange mpinzani wake George Kanduro ambaye ameshaachwa nyuma katika raundi kadhaa ambazo kati ya raundi mbili nyuma ameangushwa, lakini pia bado kuna raundi nyingi pia ameachwa katika pointi za majaji. Lakini wenye usahihi zaidi ni majaji wenyewe, lakini kwa nafasi kubwa namuona Magoma yuko mbele sana katika upande wa majaji.
Magoma yupo mbele zaidi kwa upande wa majaji. Endelea kufuatilia burudani hii kupitia hapa Wasafi TV na Mafia Boxing TV Online. Magoma dhidi ya Kanduro. Yes, pambano linaendelea hapa. Sasa hivi wote wameamua kukaa sehemu moja sasa kubadilishana panchi. Kila mmoja anampima mwenzake.
Yes, mwisho wa round ya tano.
Toa kiduku Asamale dhidi ya Maganga, wote utawapata ama utawashuhudia kupitia hapa Wasafi TV na Mafia Boxing Online TV. Piga body punch pale. Yes, jaribu kutengua ile gadi ya mwenzie. Na Muniri, kulingana na hichi ambacho anakifanya hapa, mtazamaji angependa kufahamu. Tunajua kama kuku akiwa amechoka kupigana ndio anafanya vile, na hawa ni ishara ya kuchoka ama ni kuviziana pia?
Naona ni kuviziana kutokana kama nilivyosema, kiasili yao wote ni wapiganaji. Kwa hiyo ukiona kuna muda wanapigana basi wapo katika uasili wa uchezaji wao. Lakini pia kitu ambacho kingine ambacho watu wanatakiwa kufahamu, kitu ambacho kinachofanyika hapa kati ya George Kanduro na Magoma kinaitwa toe to toe, yani mabondia wawili wanabadilishana ngumi kwa wakati mmoja at the same time, yani wote kwa pamoja wanafanya mashambulizi bila kusubiriana au bila kupumzika, au unaona kuna muda wanafanya mashambulizi makali makali kwa pamoja. Kwa hiyo kuna ile toe to toe ambazo zimekuwa zikionekana kwa mabondia wote wawili. Lakini pia ukiacha tu ubora wa Magoma, lakini pia kwa upande wa George Kanduro, acha ni msifu. Raundi mbili ameanguka katika upande wa knockdown, lakini kitu ambacho kilicholeta utofauti aliweza kuinuka na kuendelea na fight. Kwa hiyo ubora mwingine aliokuwa nao kwa bondia huyu, licha kwamba hajajaliwa ufundi wa kutosha, ni quick recover. Yani ameangushwa, ameweza kuinuka, ameweka akili sawa na ufahamu sawa na ameweza kuendelea na fight. Kwa hiyo hichi kitu pia kimeweza pia kuleta challenge katika fight. Sio kila bondia anaweza kuwa na quick recover ya haraka haraka tu pindi anapoweza kuanguka. Kwa hiyo kwa upande wa George hichi kitu na kimekuwa kama ni miongoni mwa silaha yake. Lakini pia kwa upande wa George pia kitu kingine, hii ni mara ya pili anakuja nchini Tanzania. Alishia kucheza Mubaraka Denso kule kule Mbeya na aliweza kumaliza fight vizuri licha kwamba alisha kuangushwa pia. Kwa hiyo imekuwa ni mwenendo wa mfumo wake, lakini fight hii imeonekana kidogo ina ubora, lakini pia kuna namna imekuwa ikipoozwa kwa namna fulani kwa jinsi anavyofanya Magoma kidogo kutunza pumzi pia, kwa sababu hawezi pia kubadilisha panchi muda wote. Ameshatumia nguvu nyingi sana katika raundi za mwanzo kufanya mashambulizi makali makali, jab, kupiga right overhand yake ambayo imekuwa bora sana, combination, lakini pia muda mwingine amekuwa akibadilishana ngumi kwa wakati mmoja. Hii kitu kidogo imeweza pia kumaliza pumzi. Kwa hiyo kile kutembea, kuna muda anapigana, amekuwa kidogo kulinda ulinzi, kuweka ulinzi wa namna yake ili mradi aweze kumaliza fight. Ukiangalia kama nilivyosema, ana viashiria vya kuwa mbele katika score sheet za majaji, lakini bado fight imekuwa ni nzuri. Kule kupigana kupo kwa awamu awamu kwa mabondia wote wawili, lakini pia hii utofauti sio kwamba tu amechoka tu, lakini kiasili pia ni mabondia kupigana. Kwa hiyo ni kitu ambacho pia tunatarajia kukiona kwa mabondia wote wawili.
End of round number 6. Remember, second out of the ring. Seconds out of the ring. We're going to round number 7. Round ya saba.
Naam, tunaelekea kwenye raundi ya saba hiyo ya pambano hili, George Kandulo dhidi ya Magoma Abdurrahman. Ya tuone vipi, kuna nini kwenye raundi hii? Kuna cha ajabu ya tena, jab jab kwa Magoma, jab tena, jab, peleka right, ila anakwepa pale Magoma. Angalia tumo pale Magoma, lakini angalia tumbo pale Magoma, naye Kandulo anajaribu kutafuta upenyo, jab jab pale za kutosha, kwa anaangalia sehemu sahihi ya kupeleka panchi Magoma, lakini anapeleka madhara kidogo. Mtazamaji wa Wasafi TV pamoja na Mafia Boxing TV Online, tupo mubashara kutokea hapa viwanja vya Posta Kijitonyama, na nakumbushe tu Mafia Boxing Promotion imefungua website yake ambapo huko utaweza kupata taarifa mbalimbali, na unaweza kuipata hiyo website kwa kubofya kwenye simu yako www.mafiaboxingpromotion.co.tz, ambako sasa hivi kama unapenda ngumi za ukweli zile zinazotikisa jiji, basi tembelea website yetu kali kabisa www.mafiaboxingpromotion.co.tz, ambapo hapo utaweza kupata tiketi online bila stress, ratiba pamoja na matokeo pamoja na ratiba ya mapambano mbalimbali, bila kusahau profile za mabondia pamoja na highlights za kutosha. Hata pambano hili la Knockout ya Mama Phase 4 ama Season 4 unaweza ukazipata huko kwenye www.mafiaboxpromotion.co.tz. Magoma dhidi ya Kandulo usiku huu ndio pambano ambalo lipo hivi sasa unaloshuhudia kupitia simu yako, kupitia TV yako. Raundi ya saba hiyo imetamatika.
Second out of the ring. Seconds out of the ring. Tunakwenda raundi ya nane na ya mwisho. This is round number 8, which is the final round.
Raundi ya nane hiyo na raundi ya mwisho katika pambano hili kati ya Abdurrahman Magoma dhidi ya Kandulo. Ya tuone nani atamaliza vyema kwenye hii raundi na kuibuka kidedea kwenye pambano nzima ama bauti hii.
Kati ile kutoka kwa Magoma na Muniri, kulingana na round ya 7 ambayo tumemaliza na mpaka tumeanza kwenye round hii ya 8, kipi ambacho mtazamaji ama mashabiki ambaye anatizama hivi sasa kupitia Wasafi pamoja na Mafia Boxing TV atarajie kuona?
Ya, katika raundi ya mwisho kitu ambacho nilichokiona ni uchovu wa mabondia wote wawili. Lakini raundi hii katika raundi ya saba ni kitu ambacho nilichokiona ni uchovu wa mabondia wote wawili, kwa sababu washapigana sana raundi za nyuma. Wote kama nilivyosema ni wapiganaji. Kwa hiyo asili ya kupigana hicho kitu kilikuwepo, lakini katika raundi ya mwisho wanaamua kupeana vile vitu vya mwisho mwisho katika mashambulizi yao. Huu unamuona anaunga double left hook, kuna muda anapiga two combination, kuna muda anapiga combination kwa kuunga ngumi nyingi, lakini pia kwa upande wa Magoma naye anapiga zile ngumi zake zile zile kupitia mkono wake wa kulia, right hand yake imekuwa ikimnufaisha, lakini pia.
Naam, wakati fight inaendelea, maji ya baraka kutoka mawinguni nayo yanashuka mdogo mdogo, na hii ni katika kuonesha kwamba fight imekuwa ina baraka na neema ya aina yake. Naam, fight ikiwa inaendelea kati ya Abdurahman Magoma dhidi ya George Kanduro kutoka nchini Malawi, lakini pia ni fight ya aina yake kwa sababu fight imekabiliwa na hali ya mvua wakati fight inaendelea, na hivi ndivyo ambavyo raha ya mchezo wa boxing, wote wamenyanyuka, wameacha viti, lakini wengine wanaendelea kujikinga kulingana na hali ya mvua inayoendelea hapa, kwa sababu imesalia sekunde kadhaa ili raundi iweze kumalizika, lakini pia Magoma amekuwa akicheza akimhadaa mpinzani wake kana kwamba amemaliza kila kitu, na mwisho wa siku pambano limemalizika.
Mwisho wa pambano. Matokeo kutoka kwa majaji ninayo mikononi mwangu na ni kama ifuatavyo. Judge namba 1, Judge Janeth Mbaga, yeye ametoa point 80 kwa 70. That is 80 to 70. Judge number 2, Judge Anthony Ruta ametoa point 80 kwa 70. That is 80-70. Judge number 3, Judge George Mahamila ametoa point 80 kwa 70, ambapo that is 80 to 70. And your winner, mshindi wenu ni kutokea Happy birthday Abdurrahman.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.